Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani, Deputy President yuko hapa, watu wangu wa Malindi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yani mkifanya hivyo munamtia moyo hata huyu ambaye amekuja hapa, mgeni wetu wa heshima. Mgeni wa heshima wa siku yetu ya leo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ndio ni Deputy President wetu, Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, Mheshimiwa Maitha Mung'aro, the DG, Mheshimiwa Owen Baya, wabunge wote wenye ambao mko hapa, PS, CS wote wenye ambao wako hapa, senators wote ambao wako hapa, viongozi wote ambao wako hapa. Mimi leo nasimama hapa nikiwa ni mwanamke na kiongozi ambaye niko na furaha kubwa sana. Alhamdulillah, sisi kama watu wa Malindi, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu safari hii naona ametumulika tochi. Tena hata si tochi peke yake. Nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki sisi watu wa Malindi, kwa sababu umekuwa ni mwezi wa baraka, tumeweza kupata wageni wengi, na sisi tunaomba hawa wageni wazidi kufika hapa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aka the Truthful Man, najua sisi hatujawahi kupatana wala kuzungumza. Sisi ni wale ambao tulikuwa tunabeba sufuria kichwani, mheshimiwa, na tulikuwa tunaogopa tukikuona saa 10 umeingia ofisini, tunajua hii siku ni mbaya, leo tunalala seli. Lakini tunafurahikia pia uongozi wako, tunafurahikia pia kazi yako yenye ambao unafanya. Tunaona ile mikutano yenye ambao unaweka hapa na pale, na sisi watu wa Malindi twakukumbatia na twakukaribisha, na tunaomba kwamba hii isiwe ni mwisho, ama sivyo watu wa Malindi? Tunataka arudi tena na tena na tena zaidi. Masuala ya siasa leo twayaika kando, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kisha mbali na mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliyekuja bwana si mtu mdogo. Mimi kila utakapokuja Malindi usitakukimbia. Riggy G, mimi nitakuwa na wewe bumper to bumper. Ama sivyo hivyo? Nitakuwa na wewe bumper to bumper. Ndio ni mambo ambayo sisi viongozi lazima tufanye, kwa sababu kuna yale mazuri ambayo nawatakia watu wangu, ama sivyo watu wa Malindi? Sasa nikimkimbia yale mazuri tutayapata vipi? Sasa kama hivi leo ningekuwa siko, zile senti zile zingerudi, labda zingetoka kidogo. Na sisi tunataka tuonje mkono wa Riggy G, ama sivyo hivyo? Sasa bila kupoteza muda, kuna hawa ndugu zangu ambao nimeambiwa niwatambue. Lakini Mheshimiwa Your Excellency, naomba uniruhusu, naomba na nyinyi wabunge ama wageni useme tu jina lako na pale umetoka. Ningefanya hiyo kazi hapa, lakini najua nikirudi bunge wengine watanikasirikia, ama nikienda makwao na mimi wataninyima nafasi ya kuzungumza. Naomba tu kwa dakika, yani sema tu mimi ni mtu kadhaa, natoka mahali fulani, kwa sababu huu ni msimu wa Ramadhan na hawa Waislamu wenye ambao wako hapa wanataka kwenda msikitini kwenda kuswali. Kwa hivyo kwa heshima tuwe na haraka, ugeuke kidogo watu wangu wa Malindi waweze kukuona. Tuanze na hapa na mheshimiwa wetu jirani yetu.
Shukran, Your Excellency, the Deputy President, all leaders, all protocols observed. There's only one thing I want to say. Our chief guest has akona sifa moja tu ambayo Waislamu wote are striving to that. Msema kweli. Welcome, sir. That's one of the biggest virtues of Islam. Karibu. Mimi naitwa Ambassador Hussein Dado, CAS nominee kwa public service. Nilikuwa former governor Tana River.
Assalamu alaikum. Hamjambo. Huyu binti mnayemwona hapa nimetoka kule mlimani. Kiswahili changu ni kile ya kujaribia, lakini tumekunywa maji kutoka mto wa Mlima Kenya. Tumeleta salamu mingi, tumemleta Your Excellency Rigathi Gachagua, gavana wenu ni rafiki yangu sana. Pia Amason Jeffah Kingi, speaker wetu, ametutembelea kule nyumbani mlimani, na pia Owen Baya. So tumeleta salamu na pia keshi tumeleta. Asante. Haya, naitwa Cate Waruguru, CAS nominee wa Foreign Affairs.
Assalamu alaikum.
Kwa majina ni Mwalimu Hari Kombe, mjumbe wa Magarini. Your Excellency, karibu Malindi, karibu Magarini. Sisi tunaamini ya kwamba hata ukiwa mpishi mzuri sana, lakini usiingie jikoni, uongo, watu hawatakula pilau. Kwa hivyo tuko na wewe bumper to bumper mpaka kieleweke.
Hiyo Kiswahili utaweza?
Salamu alaikum. Mimi naitwa Njeri Maina, mimi ni mwakilishi wa kina mama kutoka Kirinyaga County na tumekuja hapa manake tunawapenda na pia kusukuma RIGGY G. Asanteni sana.
Salamu alaikum. Majina yangu ni John Methu, mimi ni senator wa kaunti ya Nyandarua. Tumekuja hapa kumsindikisha His Excellency the Deputy President. Asanteni.
Tuendelee ama niendelee? Utaongea ama niendelee? Introduce.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina kwa leo ni Bi Fatma, naibu wa gavana. Asante, karibuni nyote, na tunajua tumkuja leo kumsindikiza mstahiki wetu naibu wa rais na pia kigogo wetu wa hapa, ili tuhakikishe mida iende mbele. Asante sana.
Assalamu alaikum. Kwa majina ni Joseph Lelmengit, mjumbe wa Emgwen kule Nandi County. Tumefika hapa kwa mapenzi ambayo tuko nayo kwenu na pia kumsindikiza Deputy President wetu. Asanteni kwa kazi mzuri ambayo mnafanya.
Assalamu alaikum. Kwa majina ni Joseph Githuku Kamau, senator wa kaunti ya Lamu, na nataka niseme kwamba nimeandamana na naibu wa rais, tumekuja kumlete wageni. Waswahili wanasema mgeni njoo. Asanteni sana.
Salamu alaikum. Deputy Rais, mimi kwa majina naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa area bunge ya Manyatta katika kaunti ya Embu, lakini Owen amenipea jina akaniita Abdalla Mukunji. Na nimefurahia sana kuungana na nyinyi leo courtesy ya Deputy President. Tumeungana na yeye kuleta maendeleo huku Pwani na tumefanya maneno mingi including kushikilia vijana wetu. Huyu mbunge wenyu ni rafiki yangu sana na huyu ni moto sana ya kuotea mbali, lakini amesema sasa RIGGY G akipiga kona atapiga na yeye. Hapo tuko na wewe pamoja. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faisal Badir, mbunge wa Msambweni, kaunti ya Kwale. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi tu nataka kuambia hawa wenzangu hususan Waislamu tuseme alhamdulillah, kwa sababu tumepata viongozi ambaye wanamjua Mungu, wanapenda dini, yaani Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa sababu kitu ya kwanza Mheshimiwa Rais alipoapishwa, alipofika State House alitoa pombe yote akamwaga. Kitu ya pili niseme, Mheshimiwa Naibu wa Rais juzi alinisupport kusimamia musabaka. Yeye ni Mkristo na sisi ni Waislamu, lakini ana imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme alhamdulillah na tuendelee kuwasupport hawa viongozi wetu. Asante sana na muendelee kushikilia Mheshimiwa Amina.
Assalamu alaikum. Majina ni Stanley Muthama, mjumbe wa eneo la Lamu, na nashukuru tumekuja ili tuweze kuchangia pamoja katika function hii ambayo ni kweli tulikuja pia wakati mwingine na aliyekuwa ambaye naibu wa rais na sasa ni rais, na leo tumemleta naibu wa rais. Kwa hivyo mambo ni mazuri na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie. Amin. Tandaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi ni Kasim Sawa Tandaza, mbunge wa Matuga, kaunti ya Kwale, ambao ni jirani yenu hapa. Kwangu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha siku hii ya leo na kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewezesha ofisi ya Rais ikiongozwa na Daktari William Samoei Ruto na mwanachini wake Rigathi Gachagua ambaye yuko hapa, na tuko tayari kwa minajili ya kuinua hii shughuli ya leo. Asanteni, Mwenyezi Mungu atubariki.
Tuwapigie tena makofi hao wabunge wetu. Sasa kama vile ambavyo tumekuwa tukizungumza, Mheshimiwa Deputy President, nafikiria pale katika meza tulipokuwa tumeketi kuna mengi ambayo tayari umeshayasikia. Malindi has always been known to be a tourist destination. Lakini saizi kwa sababu ya sababu moja ama mbili ama nyingi, mambo hapa kidogo ndani ya Malindi yameweza kuharibika. So mimi wito wangu kwa serikali, kwa sababu unaona watu wangu wengi Malindi saizi wako jobless. Insecurity imeongezeka Malindi kwa sababu watu hawana vibarua. Sisi hapa Malindi kuna kila aina ya watu ambao wanazungumza kila aina ya lugha. Kuna kazi ambazo sisi, Mheshimiwa DP, tunajua kufanya, upishi, kila kitu katika sekta hiyo sisi tuko sawa. So mimi ni ombi langu tu, wakati tunapozungumza kuhusu masuala ya tourism, basi Malindi nao iweze kupatiwa kipaumbele, tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidia watu wetu. Najua nyinyi ni wanasiasa, lakini wanasiasa hawajakatazwa kufanya biashara. Kuna mahoteli mengi hapa Malindi ambayo saizi ni magofu na yanauzwa. Kuna nyumba nyingi saizi hapa Malindi ni magofu na zinauzwa. Baadaye Mheshimiwa DP na wale ambao wako hapa, namba zangu za simu mko nazo. Tuweze kuzungumza kidogo chemba, tuangalie mnaweza mkanunua nini, manake nyinyi ndio wenye serikali. Tuangalie ni jinsi gani ambavyo tuta revive tourism hapa ndani ya Malindi. Lengine nizungumze kuhusu security, kwa sababu tumesema pia security imezoroteka. Na nashukuru mapolisi wetu wanafanya kazi mzuri, lakini bado haijatosha. Mheshimiwa DP, ninavyokuambia saizi hapa ndani ya Malindi tuko na gari moja peke yake ya polisi. Tourism police hawana gari, airport police hawana gari. Hiyo police station yetu pale gari ni moja peke yake ambayo ina traverse hapa ndani ya Malindi na inakwenda mpaka kule sehemu za Shakahola. Tukipata mobility ya hawa mapolisi wetu, wanaweza kuzunguka hapa na pale, hata hili swala la insecurity tutaweza kulitatua hapa ndani ya Malindi. Tukiongezewa tu magari mawili, sisi kama watu wa Malindi tutashukuru, ili watu wa administration waweze kufanya kazi yao vizuri. Mheshimiwa DP, vile vile hapa Malindi kitu ambacho pia ni donda sugu ni ukosefu wa walimu. Saizi ndani ya Malindi we have a shortage of around 240 teachers. Naomba kwa unyenyekevu, kama itawezekana, in the next recruitment, na sisi pia unisukume mimi mtu wako sasa, maana nishakuwa mtu wako, na mimi mtu wako sasa, unisukumie majina ya watu wangu waweze kupata kazi, ili huu uhaba wa walimu hapa ndani ya Malindi tuweze kuumaliza. Mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno kwa sababu leo tumekuja kwa mambo ya kuchanga, na leo serikali iko hapa. Juzi sisi wa upinzani tuliweza kuchanga 7.8 million, Mheshimiwa DP. Lakini leo kwa sababu serikali iko hapa, itapatikana zaidi ama haipatikani zaidi? Yaani nyinyi mnavyoona, itakuwa vipi maneno? Yaani hii si mimi ninavyoona ni kama three times leo, yaani majina yote haya, wakubwa wakubwa wote hawa,